Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na shirika la Msalaba Mwekundu, mvua ya kidindia inayoshuhudiwa katika maeneo kadhaa nchini inatarajiwa kuendelea huku kaunti 16 na zaidi ya familia 17,000 zikiathirika, nazo kambi 18 za waliopoteza makao zikianzishwa.
Tunaomba serikali wasaidie na hali ya dharura ili hii mazao saa hizi itoke iende kwa sokoni. Tunaomba NYS, tunaomba jeshi, tunaomba KWS, tunaomba Red Cross waje wasaidie wakulima hii mali ifike sokoni.
Kuna shida ya boti ni chache, gari ni mingi. Sisi wanunuzi tuko wengi. Tumeteseka tangia Jumatatu mpaka wa leo, wiki imeisha na hatuna matumaini. Kule ndani kuna gari zaidi ya 10 zimesimama huko na hakuna matumaini ya kutoka juu maji imekuja imekuwa mto.
Nchi jirani ya Tanzania haijasazwa na mvua hiyo, huku watu 60 wakiripotiwa kupoteza maisha yao tangu mwanzo wa mwezi huu kutokana na mvua kubwa pamoja na mafuriko katika eneo mbalimbali nchini humo. Serikali ya Tanzania ilitangaza idadi ya vifo hivyo huku mvua hiyo ya bojo.